Nyamagana.
DJ,
Tuko hapa kwa ajili ya, asante sana. Mimi naitwa Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana.
hapo hapo.
Tuko hapa kwa ajili ya kusindikiza Watanzania wenzetu, wana Mwanza wenzetu, wana Nyamagana, wana Nzengo, msiba ambao kwa kweli sisi kwa upande wetu serikali ya mkoa wa Mwanza na wilaya Nyamagana na wananchi wa kata Igoma na vitongoji vyake tumepokea kwa mshtuko na huzuni kubwa sana. Kusema ukweli, msiba huu ni mkubwa.
Tuendelee kuchukua nafasi za kuketi
Msiba huu umeleta simanzi kwa sisi jamii ya Wananyamagana na mkoa wa Mwanza kwa ujumla.
mbele ya hema langu, waketi wazazi,
Msiba huu umeleta simanzi na huzuni kubwa na umeacha pengo kwa familia zote nne za hao walioondokewa na vijana wao wadogo kabisa, wachanga kabisa.
waketi na ndugu pia.
Kusema ukweli, vijana waliofariki ni wadogo. Kijana mkubwa kabisa na miaka 30, wote wanaofuata ni umri wa kati kabisa. Kusema ukweli, ni msiba ambao ni pigo kwa taifa, ni pigo kwa familia, ni pigo kwa jamii ya Wananyamagana. Nachoweza kusema ni kwamba ajali hii ilitokea kwa tatizo la moto. Vijana hawa, kwa maelezo niliyoyapata ya awali kupitia wanafamilia na majirani waliokuwa karibu, ni kwamba vijana hawa waliangalia televisheni mpaka saa 6 usiku, lakini muda mfupi tu mmoja kwa mshuhuda aliyetoa taarifa alisikia kishindo cha mtu akipiga kelele, "Nisaidieni," kama dakika 5 hivi, na baada ya hapo hakusikia sauti tena. Baada ya kutupa macho yake juu, alikuta kuna moshi ukifuka, sio moto, moshi, kitu ambacho kilisababisha watakapoteza watu wetu hawa. Jitihada za kuokoa zilifanyika kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya kijiji mara baada ya kupata haraka sana alipuliza pembe, Wananzengo walikuja kwa wingi haraka sana, alipiga taarifa moja kwa moja kwangu. Ilikuwa ni saa 7 kasoro dakika 2 za usiku, na mimi sikusita, haraka sana nikamtafuta zimamoto, watoto wetu wapendwa. Nachotaka kusema sisi kama serikali kwa janga hili, kwa sababu ni ajali, tumeamua kushiriki kwa hali na mali, kwa sababu hizi familia hazikutegemea kama msiba utatokea. Kwa hiyo sisi serikali tumetoa jeneza yote, majeneza yote matano tumetafuta, tumeyaleta, tumeshapeleka Bugando tayari kwa ajili ya kuhifadhi vijana wetu pamoja na sanda na kila kitu kinachohusika kwenye jeneza. Lakini tumetafuta magari ya kuwapeleka mpaka wanakokwenda kuzikwa, kwa sababu ni familia nne. Kuna familia moja inakwenda Bariadi na familia nyingine Bariadi, na kuna familia Bariadi mbili zinakwenda, familia moja Bariadi na familia nyingine Bariadi. Familia tatu zinakwenda Shinyanga. Familia moja inazikwa eneo moja na familia mbili zinazikwa eneo moja. Kwa hiyo magari mawili tayari tumeshayatafuta kwa ajili ya kuwasafirisha mpaka hayo maeneo. Lakini hatujaishia hapo, hata gharama kule za kuwaweka vizuri ili wasiharibike ni za kwetu zote tume.